Katika siku hii ya leo ya tarehe 13 tumeweza kufanya kikao cha wataalamu wa idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika, na lengo kubwa ni wataalamu kuwasilisha utekelezaji wa majukumu yao, ikiainisha mipango kazi, ikiainisha vikundi wanavyofanya navyo kazi, mashamba ya mfano, mashamba darasa na utaratibu ambao wameipanga katika kufanya kazi, kujua kwamba lini atafanya kazi hii na atafanya na nani. Na hili linatusaidia katika kuandaa mpango mzuri wa ufuatiliaji na utekelezaji wa shughuli za kilimo ili kilimo chetu kiweze kuwa na tija. Ndio lengo kubwa sana ambalo la kuita kikao hiki. Tumegundua pia kuna baadhi ya mapungufu kwenye kuwasilisha taarifa. Tumetaka kwamba taarifa zetu ziweze kuwa wanasema smart, kwa maana kwamba ziwe zinaonyesha, ziwe zinapimika na ziwe na takwimu halisi. Kwa hiyo tumeweza kuambia watumishi kwamba ni vizuri wakahakikisha kwamba wanatoa taarifa ambazo ni sahihi na zenye takwimu ili kuhakikisha kwamba tunaboresha kilimo chetu katika eneo la jiji la Dodoma. Wito wa wakulima, tunawashauri wakulima kwanza kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye mikutano ile ya hadhara tunayoitisha kwa ajili ya kutoa mafunzo, lakini pia wakulima wanashiriki kwenye mafunzo ya mashamba darasa ambayo tunayatoa. Na tumeona wataalamu wetu wameainisha kabisa kila kata watafanya mafunzo ya mashamba darasa, na katika mafunzo ya mashamba darasa huwa kuna siku tunaita siku ya mkulima. Siku hiyo ni siku ambayo tunataka matokeo ya kilichofundishwa, teknolojia iliyofundishwa inatolewa ufafanuzi. Kwa hiyo wakulima wanaalikwa kwa ajili ya kuja kujifunza kwenye lile shamba darasa kwa pamoja. Kwa hiyo wito wangu ni wakulima waendelee kushirikiana kwa karibu na wataalamu wetu, kwa maana kwamba kwenye kata mtaalamu anatakiwa aonyeshe, ameonyesha kabisa, wataalamu wameonyesha tarehe ipi au siku ipi wako kwenye mtaa upi na watatoa ufuatiliaji au elimu kwa wakulima kadhaa. Kwa hiyo zile siku ambazo wamepangiwa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwenye eneo lao au mtaa wao, wakulima waweze kushiriki na waweze kutafuta pia ushauri pale ambako inatokea mlipuko kama wa vijeshi vamizi, wakulima wawe tayari kutoa taarifa mapema ili liweze kushughulikiwa kwa haraka zaidi.
Naitwa William Gervas Luamba, ni afisa kilimo natokea kata ya Chianga, nasimamia mradi wa zabibu. Leo tupo hapa kuhudhuria kikao cha utekelezaji wa majukumu ya kilimo ambacho kimeitishwa na mkuu wa idara katika shughuli mbalimbali ambazo zimefanyika katika robo iliyopita ya kwanza, ya pili na sasa tunaelekea kwenye robo ya tatu. Kimsingi shughuli ambazo tunazifanya ni kutembelea wakulima na kutoa ushauri mbalimbali katika kufanya mikutano na vikao vya ODC ili kufikisha elimu ya kilimo, kuhakikisha wakulima wanajiinua katika kipato hasa mazao. Wakulima wengi wanapata elimu, wanatekeleza, lakini baadhi wamekuwa wagumu katika utekelezaji, japo elimu inatolewa kutosha, kushirikiana na mtaalamu wa kata pamoja na wataalamu kutoka jiji. Kwa hiyo wito wangu kwa wakulima wapokee na watekeleze elimu ambayo wanapata kwa maafisa, sababu ukitekeleza elimu hii, ukizalisha vizuri, utasomesha watoto, lakini pia utapata hata na nguvu za kufanya kazi. Usipokula huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo kilimo ni uti wa mgongo.
Kwa majina naitwa Flora Charles Liumba, ni afisa kilimo kata ya Matumbulu. Kata yangu inajihusisha na kilimo cha biashara cha zao la zabibu. Zao la zabibu, zao la karanga, alizeti, mihogo pamoja na mtama na uwele. Kilichotuita hapa leo pamoja na mkuu wa idara yetu kuhusiana na kikao hiki cha robo ya pili ni uhamasishaji wa kilimo na utekelezaji wake, ambao kwa sasa tunahamasisha wakulima kufanya palizi za mapema, kukagua mashamba kwa ajili ya kutambua wadudu pamoja na magonjwa mbalimbali yapo katika mashamba yetu kwa kipindi hiki cha kilimo. Pia tupo katika kusimamia zao la zabibu Hasa kuhamasisha wakulima kukopa mikopo ya mfuko wa pembejeo za kilimo pamoja na mikopo ya halmashauri ili kuweza kuendeleza mashamba yao. Asante.
Mimi naitwa Christina Mome, ni afisa kilimo kata ya Ntyuka. Lengo la hiki kikao cha leo na mkuu wa idara ilikuwa ni kukumbushana majukumu hasa katika msimu huu wa kilimo, kazi tunazozifanya kule kwa wakulima, ikiwemo sana sana ni kuhamasisha kilimo, kuandaa mashamba ya mfano na kufanya ufuatiliaji wa wakulima ili kuongeza tija katika uzalishaji wa kilimo. Changamoto kubwa nilionayo kwenye kata yangu kwa upande wa kilimo cha mboga mboga, kuna magonjwa, kwa mfano kama kwenye nyanya, kuna wadudu wanashambulia nyanya. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wa mboga mboga hasa nyanya kutumia viuatilifu vilivyo sahihi, kwa sababu kuna wakulima wengine unakuta anaenda tu ananunua viuatilifu bila ushauri. Kwa hiyo tukishawapatia ushauri kuhusu viuatilifu vilivyo sahihi, wanaenda wananunua, afu tunasaidiana katika kuelekeza kipindi cha kupulizia zile dawa.